Sasa hapa panatufaa. Saula basi tumalize kazi.
Si unaona mazingira yenyewe yalivyo. Safisha basi tufanye jambo letu.
Ah, hamna shida.
The killer, the killer, the killer, the killer.
Ah, bibi,
Mhm.
kumbe bado hujalala, uko macho mpaka saa hizi?
Sijalala mjukuu wangu. Ninakushangaa wewe, uliniaga muda mrefu kama umechoka unaenda kupumzika, lakini mpaka saizi uko macho. Tena unatoka unaondoka. Unaenda wapi saizi usiku?
Ah, ni kweli bibi, muda ule nilikuwa nimechoka sana na nilikuwa nahitaji kupumzika, lakini kuna ndoto ambayo nimeiota hiyo imenivurugia kabisa usingizi wangu.
Ndoto?
Ndoto bibi, tena ndoto yenyewe nimemwota msichana mmoja hivi.
Usinihadisie mjukuu wangu. Na yake ndoto zako wewe zinakuaga za utata sana. Usije ukanihadisia likanikuta jambo. Haya, saizi unaenda wapi saizi usiku?
Ah, naenda tu kurefresh mind. Unajua sina usingizi kabisa, kwa hiyo nazunguka zunguka, alafu then nitarudi kupumzika.
Kuwa makini mjukuu wangu. Na make dunia sasa hivi imeharibika. Sungusungu wapo wanafanya yao, kwa hiyo wahi kurudi.
Ah, usijali bibi, nitakuwa salama tu, wala sitochelewa kurudi.
Haya, kila la heri baba.
Haya.
Nataka uniambie ukweli, huo ujauzito ni wa nani?
Asa unataka nikwambie ukweli gani ili wewe uweze kunielewa? Unafahamu fika wewe ndo mume wangu. Unafikiri ujauzito utakuwa ni wa nani? Ujauzito ni wako wako.
Nakuuliza kwa mara ya mwisho, huo ujauzito ni wa nani?
Haki ya Mungu, mume wangu, ujauzito ni wako wako.
We mwanamke, usitaki kunishawishi kufanya kitu ambacho sijafikiria kukifanya. Sasa basi, mimi natoka. Nikirudi naomba uniambie huo ujauzito ni wa nani, la sivyo nisikukute humu ndani.
Hivi ni kweli ama naota? Haya majaribu ninayopata, nahisi kuna jambo litanifika. Ah, mimi naogopa.
Naona umetoka kushuhudia tukio ulotoka kuliota muda si mrefu.
Ni kweli bibi, na hii hali mimi mwenyewe inanichanganya sana, sijui hata hili jambo tafsiri yake ni nini.
Sasa ninaanza kuiona nuru kwa upande wako, na hutakiwi kuwa na wasiwasi kwa hiki kilichotokea, maana hiyo ndio njia pekee ya kupona tatizo lako. Jiandae kupokea ugeni.
Unajua nashindwa kukuelewa bibi, maana siku zote mambo yako umekuwa ukizungumza kimafumbo sana, na unavyosema kwamba nitegemee kupokea ugeni, ugeni gani na unatoka wapi usiku huu?
Kunywa maji.
Tafadhali bibi, naomba uniambie kuna kitu gani kinachoendelea, maana sijakuelewa kabisa.
Najua umechoka sana, tena hauko sawa. Nenda kapumzike, tutaongea kesho asubuhi.
Vipi shoga yangu, mbona saizi usiku? Kuna nini? Unanitisha eti?
Wewe acha tu shoga yangu. Shemeji yako huko kawasha moto hatari. Anataka nimweleze ujauzito ni wa nani.
Wewe amejuaje kuwa ujauzito sio wa kwake?
Kiukweli hata mimi sijui amejuaje. Na ananipa wasiwasi mkubwa sana. Sijui kitu gani kitatokea. Ndio maana nimekuja kwako unishauri.
Hiyo ni hatari. Sikia, ila kipo cha kufanya.
Kipi hicho?
Kabla mambo hayajawa magumu zaidi, unaonaje ukamtafuta mhusika ukamwambia kuwa una ujauzito wake?
Ili iweje? Wewe unatambua mimi ni mke wa mtu. Alafu mimi na yule tumekutana kama bahati mbaya tu. Aya, nimemweleza ujauzito ni wake. Vipi akihitaji mtoto kumlea? Mimi nitafanyaje?
Nafahamu shoga yangu, ila hakuna jinsi, inabidi tu ufanye hivyo.
Dada, samahani, mbona umejinamia hapo peke yako usiku huu, afu ni mwanamke? Tatizo nini? Nyamaza kulia basi, naomba uniambie shida iko wapi?
Kaka, naomba uniache uendelee na safari zako.
Asa, nawezaje kukuacha sehemu kama hii ya hatari, afu ni mwanamke? Tafadhali naomba uniambie, naweza nikakusaidia japo toka mawazo.
Nililazimishwa na familia yangu kuolewa na mtu nisiompenda. Tena isitoshe ni mtu mzima. Nilipokataa akanifukuza. Na hivi unavyoniona kakaangu, sina pa kwenda, sina pa kula wala kulala. Nimekuwa nikihangaika usiku kucha huku na kule. Kama ukiweza kakaangu, naomba unisaidie japo kwa usiku mmoja, nitashukuru.
Sawa, naweza nikakusaidia, lakini tatizo ni moja tu. Mimi naishi na mke wangu nyumbani, sijui tunafanyaje. Ila naweza nikakupeleka kwa rafiki yangu, lakini sidhani kama unaweza kukubali kulala na mtu wa jinsia tofauti.
Yaani Kangu, ni bora kulala na mtu wa jinsia tofauti kwa hiari kuliko kulala na watu wengi wa jinsia tofauti kwa ulazima.
Sawa, nifuate. Sasa nisubiri hapa.
Vipi kaka? Mbona usiku usiku namna hii? Kuna shida gani?
Gozi, mpaka unaniona hapa muda huu, basi ujue kuna jambo. Kuna mtu mimi nimekuja naye, na mtu wenyewe ni yule pale.
Hivi ni kweli ama naota? Haya majaribu ninayopata, nahisi kuna jambo litanifika. Ah, minaogopa wakumbe sura sio roho, wewe dada. Minaogopa kuna muda naofia hata kukusogelea. Minaogopa sura nzuri una roho ya ajabu wewe. Minaogopa, minaogopa, minaogopa we dada. Minaogopa, minaogopa dada. Kumbe dada Zekira, kumbe mrembo